Namna moja kwa moja mimi nakunjua jamvi hili na taarifa kuwa ikiwa ni siku ya wanafunzi kurejea shuleni baada ya likizo fupi, hali ya usafiri imekuwa sawa, wazazi wakiwa na kila sababu ya kutabasamu. Nauli haijaongezwa licha ya wanafunzi kuwa wengi kwenye vituo vya magari, kauli iliyoungwa mkono na karani wa kampuni ya magari ya usafiri katika mji wa Bungoma ama Bungoma Classic. Huku haya yakijiri, msimamizi katika sekta ya matatu mjini Bungoma Faraj Osundwa amesema wana nafasi ya kutosha, kwani wameongeza idadi ya magari ili kumudu usafiri wa wanafunzi ambao idadi yao imeongezeka maradufu. Kwa mengi zaidi, wacha tupate taarifa hiyo.
Kwa majina naitwa Faraji Osundwa, nikiwa msimamizi katika sekta ya matatu, haswa kwa magari za kutoka Bungoma kwenda Kisumu. Kwa kweli wanafunzi wanarudi shuleni baada ya lile linaitwa half term, mapumziko ya siku 6. Hapa kwetu sisi kwa hii stage ya kuegeza magari za kwenda Kakamega, Kisumu, naona hatuna shida, tuko na capacity ya kutosha, magari ni mengi. Msamaria tumezileta kama zote magari 20. Naona hatutakuwa na mshike mshike ama mushkil katika usafiri. Hiyo capacity yote tutaweza kuimudu. Upande wa fare sisi hatuongezi, fare ni ile ile. Sisi tuko na utu, tunajua tuko na watoto katika au wanafunzi, tuko na madada zetu, watoto wetu, hatuongezi fare. Wacha wale wa Nairobi hawana capacity ya kutosha ya magari, wao waongeze nauli, na tutahakikisha wanafunzi wanasafiri kwa njia nzuri. Overspeeding hatutaki, sababu sisi ni wazazi, tunataka wanafunzi wafike shuleni in good condition, magari ziwe in good condition, wanafunzi waweze kufika salama.
Kwa majina naitwa Stella Mabati. Sisi tumetoka Eldoret tukienda Bumala. The fare is still the same. Hakujakuwa na jam, maybe it's because it was morning hours. Kwa hivyo tumefika Eldoret, kila kitu iko sawa.